Tunawasalimu popote mlipo watazamaji wapenzi, tunawaalika kuweza kuzipokea taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Karibuni miili tatu isiyokuwa na uhai zimeogotwa kunako tu muda wa juma moja ndani ya mtaa wa Kadutu, na ya hapa karibuni ni ile ambayo iliogotwa asubuhi ya tarehe 16 Aprili 2021 ndani ya kata Nkafu. Kulingana na shirika la raia, wanasema kuchukizwa na hali hii ya kuua wakiolela kwa watu, na wanaendelea kualika wakuu viongozi kujihusisha na usalama ili wakaaji waishi katika hali ya salama na amani. Hippocrate Marume amealika wakuu viongozi wote, hasa zaidi wale wanaohusika na mambo ya usalama, kuweza kufikiria kuhusu namna ya kuweza kuwagomboa wanapolisi ambao wamedumu miaka mingi ndani ya eneo kadhaa. Yupo mbele ya microphone yake Eric Chokola.
Kama mambo ya usalama mdogo inaendelea kuwa mingi sana ndani ya mtaa wetu wa Kadutu na vile ya Bukavu yote, watu wanakuwa kuna uwao huku na huku. Mjuma mbili na inaisha, kulikuwa mili tatu isiyokuwa na uhai, kulikuwa nyumba ambao zimeingiliwa, kulikuwa watu ambao walikuwa wanakuwa agressés sawa kwa wanatoka ndani ya maactivités zao fulani fulani. Na kwa hiyo mwili moja tumeweza kuokota ndani ya kata Kajangu masomo moja, mili mbili ni moja ndani ya poro ya SNCC siku ya posho iliyopita, na kwa usiku wa leo kukucha kulikuwa mwili usiokuwa na uhai ambao tunaokota tena hako mkata Nkafu kwa avenue Georges Defour. Na kwa hiyo yote inasisitiza inalomba implication ya viongozi wote kwa kuangalia ya kuéradiquer. Kwa général wa polisi inaomba kwanza kuremplacer ile maéléments ya polisi zote ambazo zinakuwa zimekisha kukawa na wengi wanakuwa washa transformer macommissariat nafasi ya kuwa navutia mabangi, makukunywa mapombe za makali, na ile haiwapermettre na kufanya kazi vizuri. Niomba kuwabadilisha wale wote. Inaomba tena kurenforcer mapatrouille nocturne kwa kusaidia kwa kuweza kuboresha. Tunalomba tena appui ya maservice ya maautorité politico administrative kwa kuweza kuappuyer police techniquement ili wale wafanye kazi vizuri. Na kwa mwisho tunalomba population ibakie vigilante na kuwa na alerte siku ni siku juu ya mambo ya usalama mdogo, sababu yote haiwezi kupita kama vile ama tupate contribution ya population.
Tuwajulishe ya kuwa mwili mwingine usiokuwa na uhai mwenye mwaka 30 ya kuzaliwa imeogotwa asubuhi ya tarehe 26 ndani ya Quartier B mtaani Bagira, jambo ambalo linaripotiwa kila itwayo leo hapa mjini Bukavu. Ofisa ya shirika la raia imesema kuchukizwa na hali ambayo jimbo la Kivu ya Kusini yaendelea kuhusu mambo ya kisiasa, mambo ya kiuchumi hapa mjini Bukavu, na wanaalika watu wote wanaotumika ndani ya vyuo kadhaa, vituo kadhaa vya jimbo la Kivu ya Kusini husika na maendeleo kuwa na roho nzuri na kusaidia jimbo la Kivu ya Kusini kuendelea mbele. Wamejulisha wakati wa kikao na wapasha habari walichoandaa hapa mjini Bukavu tarehe 11 Aprili 2026, tafadhali Aprili 2021. Shirika la raia mjini Bukavu yazania kuwa serikali ya kisasa haivumiliwi kabisa na inabidi waweze kufikiri nini wanaweza kufanya kwa faida ya wakongomani wote. Jackson Kalemba, presidenti urbain wa shirika la raia hapa mjini Bukavu.
Ya kwanza ilikuwa ya kudénoncer juu ya gouvernance mubaya ambayo inapatikana katika province yetu ya Sud Kivu. Tulikuwa kuleta accompagnement yetu ku bureau de coordination ambayo ilishafanya madéclaration juu ya gouvernance ku niveau ya province yetu. Ingine ambayo tulisema inalomba sisi kama shirika la raia tulikatala hata participer kwa hiyo consultation ambayo gouverneur atafanya, na tunamwambia aende kwa assemblée provinciale juu iko na programme ambayo aliweza présenter ba député, aende aidéfendre mbele ya wanabunge. Ingine tulisema kama liwali haitike kuingia huko kwa leo tunampatia siku 5, na hizo siku 5 zikipita tutaanzisha maandamano kusema aondoke. Na tunaambia wanabunge kama wamuite, tutasema bureau ya assemblée provinciale ndio idémissionner. Tulisema ingine juu ya ma spoliation ya manyumba za leta. Tunakuta kama nyumba za leta zote zimekwisha isha na kuuzishiwa. Na ndio tunasema tunalomba IGF Ikuje ku Sud Kivu ikajisaisir, yani walivioler droit, hawenzi signer partenariat public privé. Inakuwa hakuna nyumba moja tusikia wanafanya conseil des ministres juu waseme kama watabomoa nyumba hapa ku Sud Kivu, mais tunakuta kama manyumba zote zinaisha, wa magistrat leo wako nje, nyumba ya maire de la ville naye pia ataenda nje, Redoka walishamutia nje. Sasa wakati wanatia watu ambao wanatumikia leta nje, sisi kama shirika la raia tutakuwa fasi gani? Na kwa mwisho tulisema kuna problème ya taxe ambayo inaoppose mairie na entreprise ya électronumérique, na sisi tulisema haiwezekani wakuwa wananganya mataxe waipatie wa particulier.
Shirika la raia tarafani Kabare yasema kutoa malalamiko kulingana na kuweko kwa zaidi ya watu 200 ambao wenye kushikilia silaha ndani ya buga la wanyama la Kahuzi-Biega tangu juma iliyopita. Kulingana na masemi ya shirika la raia tuliliozungumza na ripoti wa radio na television Ngoma ya Kivu tarehe 16 Aprili 2021, watu hawa wanakuwa wakinyang'anya vitu kwa wapitaji, wanakuwa wakifyatua risasi kiolela usiku, wakiwa pia wakitia oga kwa wakaaji wa eneo hiyo. Tuweze kumsikiliza Emmanuel Bengeha, president wa shirika la raia, katika masemi haya yaliyochukuliwa na RTNK.
Watu wenye kumiliki silaha karibuni 200 waliweza kutokea mu teritwari ya Masisi kupitia teritwari ya Kalehe, jirani ya teritwari ya Kabare na kujielekeza ndani ya Parki Nationale ya Kahuzi-Biega. Tukumbushe ya kwamba hawa watu waliweza kupora mali ya watu ambao walikutaniwa kwa njiani na pia kufyaturiwa mtembeza pikipiki moja risasi na mteja wake. Hawa watu mkufika hiyo usiku waliweza kupiga masasi mingi na hata wakaaji wa village ya Kabushwa, village jirani na PNKB waliweza kulala na oga, wamoja hata kulala nje juu ya oga ya hiyo masasi ambayo ilifyaturiwa na hao watu. Na tukumbushe ya kwamba hakujapita siku mingi shirika la raia la Kabare liliweza kulalamikia wakuu viongozi na kuambia ya kwamba kunaonekana ingine group ya watu wenye kumiliki silaha na wako naendesha uchimbaji madini ndani ya PNKB, na hiyo yote imeonekana ya kwamba ni usalama mdogo.
Tulipozungumza na mhusika na mawasiliano ndani ya buga la wanyama la Kahuzi-Biega, Iber Molongoi amesema kufahamu kuweko kwa watu hao wenye kushikilia silaha na amehakikisha ya kuwa eneo hii ya kuendeshea utafiti ndani ya buga la wanyama inakuwa ikilindwa kila itwayo leo na haihusishwi kabisa na mambo yanayopitika hapo. Tumsikilize pia.
Kwa kweli tuna habari ya kwamba wako katika mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega, kwa sababu tulikusha kukutana na wamoja wakati mmoja na tulijaribu kuambia wakuu viongozi wa askari na tukawapa pia hata picha ya fasi walikuwa wakifanya manani ya kao pale hivi hawako sasa hivi, kwa sababu tumewakimbiza, tulifanya accrochage nao il y a pas longtemps, na wako mpori, mais hapana nafasi yenye watalii wanafanya utalii kwao. Donc zone touristique iko sécurisée na wale wa ile groupe armé wako kabisa ndani ya mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega, kila mtu anajua, na ni wajibu wa wakuu viongozi kufanya kazi ya kwao, kwa sababu unajua insécurité ya kwanza ni barabara ambao iko vibaya kabisa, na kama watu wanakawa vile na wale wanakawa katika mbuga la wanyama vile, inaweza kuleta tatizo baadaye. Tunasihi wakuu viongozi kwanza waangalie namna ya kumaliza hiyo habari za barabara na kuwasaidia watu wasikuwe wananyang'anywa mu parc. Mais kuhusu hiyo attaque ya vendredi, ilikuwa ni wa coupeur de route jo wa groupe armé haikuwa vrai pale, ilikuwa wa coupeur de route. Sisi tulijua kwenye wako kwa sababu tulikuwa na wafata na drone.
Tuwajulishe ya kuwa zaidi ya miezi mitatu miungano ya shirika la raia Ya kuwa ikilalamika kuhusu kuweko kwa watu wenye kushikilia silaha eneo hiyo, ila hadi sasa hakuna suluhisho yoyote ambayo imesha kupatikana. Shirika la raia Ngasa Fachi yasema kuchukizwa na kuweko kwa mipaka isiyostahili kunako barabara Burale Shabunda. Barabara hizi ambazo zimefungwa na wanakuwa wakilazimisha watu kuweza kulipa pesa ili waweze kuvuka kuingia ngambo ingine. Kulingana na masemi yake Jospin Boaza, coordonata wa shirika la raia Ngasa Fashi, wakaaji wanakuwa wakipitia wakati mgumu kulingana na kunyang'anywa kiolela pesa na kunyanyaswa na watu hawa ambao wanaoweka mipaka kwa eneo isiyostahili, ingawaji rais wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia aliweza kukataa mipaka hii.
Mabarrière illicite yenye iko kule, kuko barrière ya chef de chefferie, kuko barrière za FARDC na kuko barrière za Muradi Tujenge Barabara za Shabunda. Panalipisha mabarrière za FARDC 500 francs 500 francs congolais kwa kila mtu mwenye kupita, na kuko zenye banalipisha 1000 francs congolais. Mabarrière za Muradi Tujenge Barabara banalipisha 1000 francs kwa mtu wa kupita, hata na kwa nyama pia vile vile. Na za mwami banalipisha, kuko kwa banalipisha 500 francs, 3000 francs na kadhalika. Tunaomba kulingana na gisi gouverneur iko na mamlaka, zile mabarrière yatutoshee yazo, kwa sababu kuko barua yenye alituandikia shie batu ya Shabunda copie ku société civile kama atatosha mabarabara zote, donc mabarrière zote zenye ziko za mubaya. Na kulingana na gisi balikuwa Kinshasa ku conférence ya bagouverneur, président wa inchi naye alisema kama inaomba batoshe mabarrière zote zenye ziko za mubaya.
Wakishutumiwa na Ngasa Fachi, muradi unaohusika na Tukinge Bara Tujenge Barabara imetupilia mbali mashutumu huyu yote iliyofanyika dhidi yao, na wanasema ya kuwa serikali jimboni Kivu ya Kusini imewaomba kuweza kutumika bila kuomba pesa yoyote kwa wakaaji. Wamejieleza pia.
Territoire yetu ya Shabunda ilipotea bila kuwa na muradi, na vile gisi tulikia kulia mbele ya gouvernement provincial na assemblée provinciale kusema kama batusaidie tujibebe sisi wakaaji sisi peke, tufanye tulime barabara yetu na tufunike mashine. Na vile gisi assemblée provinciale itubeba mbele ya baba liwali Théo Ngwabidje Kasi, na baba liwali alitupatia kibarua cha maintenance chenye kusema kama inafaa tujibebe. Ile barua ni ya kutosha péage route kwa pasa wote commerçant mwenye kwenda ngambo za Shabunda anatuachia 1000 francs, ngombe zote zenye kuchuruziwa kule ngambo za Shabunda 1000 francs, mbuzi yenye kwenda kuchuruziwa kule ngambo ya Shabunda 1000 francs, cassitérite yote na ile makuta njo inalipa wale wakaaji tena wenye sisi wakaaji wenye kujibeba kwa kufanya ile kazi ya barabara kwa kujibeba sisi wenyewe. Ngasa Fashi atujue kama ilitokea wapi. Basi Ngasa tuko na umu projet Ngasa yenye kwa ku territoire ya Shabunda pale ku chef ya territoire ya Shabunda tulianza nao muradi pamoja, hatujue kama panagabulikana na mpaka hivi yeye ndiko chini yangu njo coordinateur Asego mwenye ko Shabunda centre kwa leo.
Mwisho wa taarifa hizi za habari idhaa ya Kiswahili. Watazamaji wapenzi, tunawashukuru. Tunaendelea kuwatakia kila laheri popote mnatupokea kwa muda kama na huu. Kwaherini.